Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mwalimu MSIGWA, mkuu wa shule hii ya sekondari BULALE. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi hicho cha pesa ambacho kimewezesha kutengeneza kukamilisha miradi inayoendelea pale. Lakini pia nitoe shukrani kwa Mheshimiwa mbunge, naye ana juhudi zake ni kubwa sana kwenye swala la miradi. Viongozi wa kata kiongozwa na Mheshimiwa diwani wamekuwa ni watu wa msaada sana. Kwa mradi unaoendelea tuna miradi miwili, kuna mradi wa umaliziaji wa vyumba 7 vya madarasa na tuna mradi wa ujenzi wa maabara moja. Na kama ulivyojionea mwenyewe mradi yote inaenda vizuri. Serikali imetoa jumla ya shilingi milioni 162 kwa miradi yote miwili, kwa maana kwamba umaliziaji wa madarasa 7 serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 87 na laki 5, lakini kwenye ujenzi wa maabara moja serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 75 na laki 1. Miradi hii itakapokamilika itakuwa na faida kubwa. Kwanza kwa upande wa madarasa, kama mlivyoona shule hii ni mpya, ina madarasa 5 tu ambayo tumeanza nayo, lakini pia tuna watoto wengi. Eneo hili na watoto wengi, tumeanza na watoto 400. Kwa hiyo kukamilika kwa madarasa yale, manake watoto sasa watakaa kwa uhuru madarasani, na itasaidia pia walimu kufundisha idadi inayostahili ya watoto darasani. Kwa hiyo pia itasaidia kuongeza kiwango cha taaluma, kwa maana kwamba mwalimu mmoja atakuwa anafundisha idadi ndogo ya wanafunzi kwenye darasa ambayo anaweza kalimudu. Lakini kukamilika kwa maabara kutawafanya watoto wetu waweze kusoma masomo ya sayansi kwa vitendo, maanake watakuwa wanafanya majaribio kwa vitendo. Kwa hiyo itasaidia watoto wetu pia kuongeza uelewa kwenye masomo ya sayansi. Kuhusu walimu, walimu wapo wa kutosha, isipokuwa changamoto ni masomo ya sayansi, hasa somo la fizikia ambalo mpaka sasa hatujaletewa mwalimu, isipokuwa kupitia juhudi za wazazi basi tumeweza kuajiri mwalimu wa muda ambaye amekuwa akiwasaidia watoto na tunamlipa kutokana na michango ya wazazi. Kwa wilaya, mtu ambaye amekuwa akipita sana kuhamasisha, kusimamia miradi kwa weledi, kwa kufuatilia miradi hii, na amekuwa akitutembelea na kututia moyo. Kwa nawashukuru sana. Lakini pia nitoe shukrani kwa viongozi wa halmashauri, kwa maana ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji na wasaidizi wake, lakini pia viongozi wa mkoa. Kwa hiyo wote wana mchango mkubwa kwenye hili.